Kwa majina ni Luko Lomelo kwa Lanangida mwenyewe, MCA mtarajiwa 2027 Mungumoini Ward. Mimi naanza na kusema hivi. Bwana Maraga, wewe focus uone kama utapewa pension, uende urelax, ulime, utafute kabungu pale nyumbani ulime. Wachana na fitina. Sisi tuliambiwa pale kitambo, tukaambiwa William Ruto hawezi maliza hii term. Saa hizi tunaelekea kumaliza term, William Ruto is the president. Umeleta porojo ati William Ruto tunaenda kumuimpeach after 3 months, ati William Ruto hatakuwa huko. Hiyo ni story ambayo mtu anaweza hata yeye kaa chini na akasema, na hiyo ni ndoto ya mchana. William Ruto sio wa kutoka hapo sahi. Wakati tuliona enyewe ukweli karibu William Ruto aende nyumbani ni wakati wa majenzi, lakini saa hii kama alisima hiyo moto, hiyo yako ni kidogo, hiyo ya msemo, hiyo ni ndoto ya kuotelea mbali, hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna, William Ruto yuko pale 2022, 2027 mpaka 2032. Ndio hao Wakenya wakae vizuri. Bado mambo na mipango ya Wakenya haijatimia. Watoto wa Wakenya wanafaa wasome na pesa inatoka kwa serikali ya William Ruto. Ushuru lazima ilipwe kwa hii serikali ya William Ruto. Pesa ya jeshi lazima iondolewe, wasikule lunch kwa hii serikali ya William Ruto. Alafu wewe unasema ati William Ruto atakuwa impeach kesho. William Ruto lazima akae pale. William Ruto lazima aserve Wakenya pale. William Ruto, hujamaliza kazi yako hapo, na hata kesho ukisema unataka kutoka hapo, sisi wenyewe tutakurudisha hapo kwa lazima, kwa sababu hujamaliza kazi yako. Kazi yako ilikuwa utengeneze hawa Kenya, wajue vile Kenya inaweza toka hapa iende mpaka hii level. Level yenye tuko saa hii, ukiwa na payslip ya 30,000 unaenda kuangalia kwa bank hauna 6K, imeenda kwa taxes na bado umeongojwa kwa supermarket, bado umeongojwa kwa whatever. Sasa mimi nataka niambie Maraga, you are too late. William Ruto is not going anywhere. William Ruto is there to stay. William Ruto, kwamilia hiyo State House, usijaribu kutoka. Na mimi nataka niwaambie wandani wa Ruto, wakati ni sasa, pangeni mambo, pigeni kitu, mseme vile wengine watasambaa waende huku juu, wengine wakuwe kwa ile kona. Tupange hii kitu hadi William Ruto arudi tena. Ndio sasa wale wako pale kwa mlima wajue ya kwamba William Ruto is the best president in East and Central Africa. The only president anaweza ingia kwa payslip ya Mkenya na kuamilia ndani. The only president ambaye anaweza jengea Wakenya manyumba. President ambaye anaweza run government kama government haina chochote kwa account. Yeye ndiye alifanya. Saa hizi Wakenya wametengwa, Wakenya sijui bilioni ngapi wenye wataenda majuu, na yeye ndiye the only president anaweza sema by next month kutakuwa na mitungi ya gasi ya shilingi 300. President William Ruto is the best president in Africa. Na mimi niliona Trump akisema why the people of Kenya have called their president Mr. Kasongo. Do you know the meaning of the Kasongo? Kama hujui kitu, wacha kuongelelea vita ya Kenya. Wewe unaongelelea kama nani? Wacha Wakenya wafanye vita yao wenyewe. Sisi hatujaitisha msaada kutoka kwa mtu ati akuja atusaidie, ati tumeshindwa na nini. Sisi tuko sawa na Kenya iko sawa sawa. Mimi sijawahi toka Kenya, hata hii Tanzania mimi sijawahi fika.
Mimi nasikia mwingine alisema ati alienda Tanzania akapata amekuwa ban, ameenda pale nini Uganda akapata amekuwa SG ati amezuiliwa amekuwa ban. Mimi sijawahi enda mahali, niko Kenya, nimezoea hii maisha na lazima tuwalazimishe mtu yenu, mpende mtu yenu vile mlipenda mwanzoni. William Ruto, chukua Wetangula, anyorosha hawa wasee pale kwa IEBC, chukua mahakama makuu, tafuta mtu yako weka hapo, ili tunyoroshe hii mambo ikuwe sawasawa, kwa sababu Kenya mahali imefikia ni oh, sio hao watu wengine wenye wako pale wanatengewa hii, wengine wanatengewa hii. Sisi tumechoka, mtengeneze hata Kenya ikuwe nyinyi ndio mnaongoza, hata kama mtaongoza milele. Cherargei ulitupatia message na hujafuatilia, kwani kuliendaje? Ukasema president anafaa aserve Kenya for 7 years, ati 5 years ya president kidogo, hii tano imekuwa kama 50 years, na nyinyi bado mnataka kutuongezea 7 years. Sisi tumezoea hii maisha. Leta watu, leta hiyo motion kwa bunge, turudie hiyo maneno, tuweke ikuwe hata term 10, aende hata 27 kama mzee mstaafu marehemu Moi, ili ndio sasa ndio tuendelee vile tunaendelea. Unajua wengine wanatuona ati sisi ni kama hao, ati sisi tunafanana. Tumefananishwa saa hizi na mtu wa Karen na mtu wa Lavington na wa Muthaiga, tumefanana wote, tumekuwa the same. Sisi tumekuwa the same na mtu ambaye anaweza afford kununua gari tatu kwa siku, Mkenya wa kawaida. Na wakati hapo mbele tu walituambia mambo ni hivi, bottom up, ikawa sijui whatever. Sisi tunashangaa ni masurprise tunapata kila mwaka. Sijui Wetangula ameenda ameoana na William Ruto, sijui Musalia amekuwa na nani na William Ruto. Kila miaka sisi ni surprise, kila mwaka ni surprise. Sisi tumechoka, tumesema hii Kenya tumewaachia, na mfanye vile mnataka, mpeleke vile mnataka. Mimi nashangaa sana wengine wa pale hivi ati William Ruto amesimama anahutubia taifa, wanasema ati no, ati uongo. Uongo kitu gani? Na yeye anatimiza Kenya aliwapea kenye mlipromisiana. Mimi nadhani niambie Wakenya akwamba mess ni hawa wachache wenye walisema Kenya ni yao, na saa hii wako kona wanapiga kelele wakilia, wanasema oh, hivi ndio ilienda, hivi ndio kulia, nao ndio wanajua ukweli. Mapesa ya Kenya iko kwa mifuko ya watu. William Ruto, miache nikwambie, kama pesa ya Kenya ingekuwa ina run kwa common mwananchi, mwananchi saa hizi angekuwa na pesa iwe ina circulate. Wewe unaenda unapea watu wachache wenye wako na mabilioni ya pesa kwa makauni zao, wanalala nazo, alafu huyu Mkenya amebaki bure.
Sawa basi, nakuongojea hapa.
Ah, nimegonga gonga.